Yo my people, uko good? Hopefully kwamba uko vizuri na kila kitu kinaenda sawa. Na bana, it's beautiful and another day, another time tunakutana tena hapa hapa Talents Media, sehemu pekee ambayo sisi tunakupa mastori kibao, masaa mbalimbali na vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavifanya. Bana, mimi ni mshikaji wako naitwa BK, na siku ya leo tumetembelewa na mgeni msanii wa hip hop anaitwa Kado Killer. Tunaenda kuyajua machache kama sio mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Enjoy. Kama umewaka mwanangu.
Kama kawa. Ah, nashukuru.
Hivi wasanii kutoka lazima uwake, huwezi ukatoka ile simple.
Amna, ni wewe tu msanii unavyojiweka, mimi tunapenda kujiweka hivi.
Yeah, okay.
Yeah.
Mimi nimekutambulisha kama Kado Killer, inawezekana pia kuna utambulisho mwingine.
Ah, wengi wanaonijua ni Kado Killer hivyo hivyo.
Yeah, okay. Rapper. Hivi kuna tofauti wa msanii wa MC na rapper?
Yeah, kabisa. Ah, utofauti upo.
MC ni mtu gani na rapper ni mtu gani?
Ah, MC yeye ni mtangazaji, msanii rapa ni msanii ambaye yani si mkueleshaji ila ni msanii ambaye ana rap.
Yeah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni rapper au mchanaji?
Ndio. Vyote.
Ya bana, hongera kwa kazi nzuri. Tumeona pia unafanya kazi vizuri sana. Hongera sana brother.
Nashukuru.
Una kumbukumbu nzuri mpaka sasa hivi una kazi ngapi?
Mpaka kazi zangu mpaka saizi nafikiri ni kama 6 ukiachana ambazo nimeshirikishwa.
Yeah, okay. Za kwako binafsi 6.
Yeah, sita.
Okay. Na ngoma ya kwanza ulirekodi mwaka gani?
Kwa makadirio ni kama 19 hivi, 2019.
Yeah, okay.
Yeah.
Tukizungumzia pia marapa ambao wanafanya vizuri nyanda za juu kusini sasa hivi, huwezi kukosa kumtaja Kado Killer. Nataka kujua kwanza historia ya kipaji chako. Najua mnaga mtu amezaliwa hivi afu akajikuta tu anaimba. So ilikuwaje mpaka ukagundua kwamba mimi ni msanii na natakiwa kurap?
Mi tokea mdogo nilikuwa napenda sana muziki. Nilikuwa kama nikitumwa hivi na bi mkubwa niende kibandani, nikiona tu yani sehemu kuna muziki lazima nikae nisikilize. Na kadri nilivyojitambua nikajua kabisa kwamba mimi fani yangu ni ipi.
Yeah, okay. Na kwenye kugundua kipaji chako na kumbukumbu nzuri ilikuwa ni mwaka gani?
Nilikuwa niko darasa la 3 nafikiri.
Ah, muda mrefu.
Yeah, kitambo sana.
Okay.
Yeah.
Na tumeona Kado Killer sio msanii ambaye anatoka sana night. Nataka kujua kuna siri gani kati ya kuonekana sana na kulinda brand? Yaani ipi tofauti? Tukizungumzia kulinda brand na kuonekana, yaani tofauti yake waga ni nini hapa?
Amna, mbona huwa natoka? Natoka sema ndo huwa tuonani.
Sikuoni. Ah, okay.
Yeah.
Panda juu ya meza nini fresh au?
Ay, so sana ila kukiwa kuna issues za washikaji huwa natoka. Yeah.
Kwa mfano uko zako club alafu linapigwa mapiano moja kali sana ambalo wewe unalikubali. Tuchukulie hata sio mapiano tu, lakini goma fulani ambalo ukaona watu wana vibe sana, wanapanda juu ya meza na nini. Wewe kama msanii uko willing pia ku vibe au kuna namna pia haiwezekani?
Huwa inawezekana ila mi vibe langu yani muda huo nakuwa naandika. Yani nikisikia goma hivyo watu wana bang naandika.
Okay. Na kuna siku labda tutegemee tutakuja kuona kwenye uimbaji.
Ah, inawezekana, ni maamuzi tu.
Kwa hiyo kurap fresh na kuimba fresh.
Yeah, inawezekana.
Ukiwa rapa lazima uwe muuni.
Ah, inategemea na uni wa aina gani. Ila msanii yote ni muuni. Kwa sababu msanii lazima uwe mjanja mjanja, muongo muongo hivyo. Ndio maana msanii.
Kado pia yupo kwenye listi ya wasanii wa wajanja wajanja.
Ah, ujanja muhimu ila sio sana.
Yeah. Okay.
Inategemeana na ujanja wenyewe.
Okay, nataka kujua changamoto gani umeshawahi kukutana nayo kwenye mziki wako mpaka ukaona da kuna siku nitakuja niache.
Akufikiria kuacha hapana, ila changamoto ni nyingi sana. Kusema nitaziongelea hapa siwezi nikazimaliza.
Unaweza ukashare moja labda ambayo ushawahi kukutana nayo alafu ukaona kweli mziki shughuli.
Ah, ni kuvimbiwa tu na watu ambao nakuwa nahitaji kipindi hicho, pia kukaziwa, kuperform hivyo na vingine vingine vingi.
Kwa hiyo hivyo vitu vilipelekea mpaka ukaona kuna siku naweza nikaacha mziki au lengo la kwa.
Ah, hapana, sijaifikiria kuacha muziki, siwezi.
Okay. Kwa mfano sasa hivi sisi kama Talents Media tukakwambia bwana, Kado Killer, sisi tuna kibunda hapa cha milioni 100. Tunajua unafanya mziki ili uje upate fedha. Sasa sisi tunakupa hii milioni 100, kafanya harakati zako nyingine, achana na mziki. Uko tayari?
Hapana, siwezi. Kwa sababu mimi mziki ni upo tokea mtoto. Naamini katika mziki, kwa hiyo kusema nitaacha, hapana, nitadanganya.
Kwani kwa sasa hivi unafanya game ili kuridhisha nafsi kwa sababu wewe ni msanii au una malengo ya kupata kipato?
Na malengo, ila pia naridhisha nafsi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Kwa hiyo tukisema uchague njia moja kati ya kufanya mziki katika fedha au kufanya mziki katika mapenzi ambayo unayataka, kwa sababu nimesema hapa sisi kama Talents Media tukikupa milioni 100 unasema wewe huwezi kuacha mziki. Yaani hichi kibu milioni 100 umeiziona bwana?
Hapana, bado sijafikia level hizo, ila na imani kwamba siku hivyo. Ila kusema umenipa njia mbili kwamba nitakaa kwenye level kwamba huku nafanya kitu ninachokipenda kwa moyo au huku nafanya mziki wa business, ndio? Mimi nafikiri hata nikisema nifanye mimi bila, pia kuna watu watakiona ninachokifanya na watapenda na wataweka mkono. Yeah, hivyo.
Unafikiri kitu gani ambacho kinaweza kikaja kutokea kwenye maisha yako ukaacha mziki? Yaani unajua kuna imagination fulani. Kwa mfano mimi nishaijiwekea kwamba nikifika miaka 60 sijanunua gari basi naacha kabisa kutafuta hela. Wewe ushaifikiria labda kikija kunitokea kitu fulani naweza nikaachana na mziki?
Hapana, sijaifikiria.
Kwa hiyo wewe kife kife.
Labda tu mimi ndo Mungu anichukue, ila kusema nitaacha hivi hapana. Kwa maamuzi yangu hamna.
Yeah, okay. Hongera kwa korabo. Nimeona ngoma ambayo umefanya na Lena imekuwa ni ngoma nzuri, lakini pia imeenda mbali. Nataka kujua kwa nini ukufikiria msanii mwingine wa kike ukamfikiria yule ambaye ulifanya naye?
Kwa sababu kwa wakati huo ndo nilikuwa na ukaribu naye na niliona anaweza akafiti kwenye kazi yangu. Yeah.
Okay. Ugumu ambao labda ulikutana nao pindi mnaandaa video na audio, kuna ugumu wote ambao ulikutana nao, changamoto labda kwenye kukamilisha project?
Changamoto ni nyingi nyingi sana. So unajua kila kitu huwezi kikaenda tu pa, lazima ukitesekee. Changamoto ni nyingi sana. Hata nikisema nianze kuongea hapa mambo mengi sana.
Okay. Ulipata ugumu gani kwenye kushoot? Nimeona mle kuna shot fulani
Mi zile tulikuwa tushaandaa tu kabla. Tulikuwa tushapanga kwamba hapa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tupatie ugumu sana kwa sababu tulikuwa kila tushaandaa.
Okay.
Yeah.
Mapambano pamoja na kupush, tumeona kazi ambayo umeitoa mara ya mwisho unaipush tofauti na ambavyo zingine ulikuwa unazitoa mwanzo. Pengine imekufanya uone kazi ambazo ulifanya kabla ya hizi za mpya zilikuwa ni mbovu au una time nazo tena au hii imekaje?
Amna, zote nazipambania, ila kwa sababu hii hapa labda kwa sababu hizi za nyuma si unajua zina video, labda kwa sababu nimecheck ni kideo hivyo ndo kwamba unaona inaenda zaidi ya zile za nyuma, ila zote nazipigania.
Na kwa nini ulifikiria kufanya video ya hii afu hizo zingine ukuwahi kufikiria kufanya video?
Nitazifanyia ila baadhi. Yeah, baadhi nitazifanyia, na hata hivi bado kuna project mengi nafikiria kuyafanya. Yeah.
Familia ambayo unaishi nayo, kwanza uko kwenye familia ya wazazi au una familia yako mwenyewe?
Na mimi niko alone tu, sipo kwa wazazi, najitegemea.
Uko mtaa?
Yeah.
Una asa?
Ndio.
Shemeji ana support hasa?
Hapana, sasa hivi niko single.
Kwa maana ya
sina mtu.
Haiwezekani bana. Wasanii ni watu ambao mnapata wanawake kirahisi sana. Mimi naamini hivyo kwa sababu mna mashabiki wengi. Au ukituambia Kado yuko single ni kama unatuchapa hivi.
Sure, mi saizi bado niko single kwa sababu wewe mwenyewe si unaona kijana mimi mstaarabu, sina mambo mengi. Ila kama ningekuwa naye ningesema.
Okay. Na uliokuwa naye alizingua kidogo ukaona ukae mwenyewe au ilikuwaje?
Yeah. Tulizinguana.
Unaweza ukashare experience kidogo Talents Media na sisi tukajua bwana, ili tujifunze tunapoingia kwenye mahusiano, shemeji alifanyaje bwana?
Kwani wewe unataka uniambie uko single?
Wewe sasa mimi nataka kujua wewe.
Narudi kwako.
Mimi na wake kama watatu hivi.
Sawa, hongera, ila mi bado. Kwa sasa niko mwenyewe na piganisha kila kitu mwenyewe.
Sasa shemeji ambaye alikuwepo alizingua kitu gani mpaka ukaona nifanye mambo yangu niachane na masuala ya mapenzi?
Ni mambo nimezingua. Mimi nafikiri hayo tutaongelea wakati mwingine.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi labda unavyoanzisha mahusiano mengine, pengine Kado anapenda mwanamke wa aina gani?
Kwa sasa sijabezi kwenye mahusiano, nafikiria kazi.
Okay.
Yeah.
Siku labda umeamua sasa kumweka shemeji ndani, sasa nataka kujua unapendelea mweupe au mweusi?
Labda hii nirudi kwako. Wewe unapenda mwanamke mweupe mweusi?
Sawa, tutegemee kuona kolabo nyingine labda na mtoto wa kike au ni hii tu peke yake, zingine zitafuata huko na kina kaka labda?
Kama itatokea tutafanya. Hii ni idea tu.
Mbali na mziki kuna mishemishe zingine ambazo unafanya, kwa sababu tunaona wasanii wengi wamekuwa wanashindwa kupush kazi zao pengine kutokana na fedha, kwa sababu wengi wao wanawaza tu kwenda studio na nini, lakini hakuna harakati ambazo wanafanya. Labda Kado Killer kuna mitikasi nyingine anapiga tofauti na mziki.
Yeah, mimi ni mjasiriamali wa kawaida. Hivyo napambana kote kote.
Ya, mlipa kodi mzuri kabisa.
Yeah. Yeah.
Sema kwamba kwenye kurap na kuimba, siku ikatokea natakiwa uimbe uko fresh pia kwenye upande wa kuimba. Nataka kujua sasa, wakati unaanza mziki wako, kwa nini ulifikiria kurap, kufanya mziki wa Bongo Flava na pengine labda sio taarabu, kuna gospel? Kwa nini ulifikiria mziki huu?
Vyote nilivipenda, kuimba na kurap nilipenda vyote. Na mpaka sasa napenda, ila kitu ambacho kimezidi ni kurap. Napenda sana kurap pia, japokuwa na kuimba naimba ila mara moja moja sana.
Sasa kwa nini kuchagua kufanya gospel, labda muimbie Mwenyezi Mungu kaswida?
Kaswida, sema, yani mazingira nilokulia mimi
Ya kihuni.
Sio ya kihuni. Mazingira ni mazingira ya dini sawa, ila sasa mimi yani tokea mdogo nilikuwa napishanisha kwa sababu kitu ambacho nilikuwa naamini sikutaka mtu aende tofauti na kitu ambacho mimi nataka kuja kukifanya.
Okay.
Yeah, japokuwa nilikuwa nafusiwa sana kupelekwa kanisani nini, ila
Kuna miguu haiendi kabisa. Ukitaka kwenda hivi miguu mizito.
Hamna. Basi tu nilikuwa naamini kwamba Mungu yupo, ila kitu ambacho nilikuwa nakipenda ni kuimba, kurap.
Wasanii wengi wa hip hop wamekuwa wakitizama sana wasanii kutoka Marekani. Pengine kwa Marekani pale au nje na Tanzania, ni msanii gani ambaye wewe anakuvutia?
Wapo wengi sana. Wengi wengi. Sema niwataje hapa. Wapo wengi sana.
Na aliye kuinspire wewe kuingia kwenye game wewe ni mwenyewe tu?
Hapana. Na ni wapo wengi. Wapo wengi bro.
Okay.
Yeah.
Bana fresh. Maswali yamekuwa mengi. Kujibu ameweza kutujibu, ya kutukimbia ametukimbia. Sasa hivi bana tunaenda kwenye ule mchongo wetu wa yes na no. Hapa hatapata fursa kabisa ya kunyanyua mdomo wake. Tutacheza na kile kidude changu, si ndio hiki? Yes or no. Enjoy. Hapa na mchongo na kazi yako ni kutuonesha yes au no. Utatusaidia kwenye kamera pale wewe inaonekana. Nataka kujua unaweza ukamsaliti rafiki yako kwa sababu ya mchongo kama milioni hivi. Okay. Binadamu tunaishi, mwisho wa siku tunakufa. Unaamini kuna maisha baada ya kifo? Kwenye harakati zako za maisha kuna vitu vingi ambavyo umeshavifanya. Kuna kumbukumbu zozote ambazo unatamani kuzifuta kwenye kichwa chako? Okay. Kipindi ambacho upo kwenye mahusiano, ushawahi kusalitiwa? Okay. Na ushawahi kucheat? Mimi nikushukuru sana kwa time yako, nigeie kidude changu bana. Chochote ambacho unataka kushare na watizamaji ambao wanaitizama sasa hivi Talents Media.
Nashukuru sana. Pia nipende kuomba support yenu. Usisahau kushare, kusubscribe kwa majina Kado Killer.
Okay, umetisha sana mwanangu, bless.
Yeah.
Bana, tulikuwa na Kado Killer na imekuwa amazing sana kwa story ambazo tumeweza kupiga naye, ametujuza mawili matatu na imekuwa fresh. Mimi nikushukuru pia wewe ambaye ulikuwa unatutizama tangu pale mwanzo mpaka saa hii hapa. Endelea kutufuatilia kupitia Talents Media, na kama hujasubscribe bado, mimi nikukumbushe tu uweze kusubscribe YouTube channel yetu. Bana, naitwa BK, baadaye.